Mwenyekiti Jonas Katunzi ameungana na wananchi wa kata ya Chamazi katika zoezi la usafi wa mazingira lililofanyika kiwilaya katika mtaa wa Msufini leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mwenyekiti ameongozana na kamati yake pamoja na mwakilishi wa OCD Mbagala, afisa mtendaji wa kata ya Chamazi na viongozi wengine ili kuhamasisha zoezi hilo.
Manispaa ya Temeke. Nipo hapa leo kama msimamizi mkuu na mratibu mkuu wa shughuli hii kiwilaya. Kiwilaya shughuli hii inafanyika kata ya Mtoni ambako mgeni rasmi ni mkurugenzi, na kata ya Chamazi ambayo mgeni rasmi tulitakiwa tuwe na DC. Lakini kutokana na majukumu mbalimbali, tunajua mwaka huu kuna mambo mengi tunafahamu. Kwa hiyo ana majukumu mengine ya kimkoa. Kwa hiyo badala yake amemkaimisha mtendaji wa kata ili aweze kuhitimisha. Kwa hiyo mimi naongea kwa niaba ya mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira Manispaa ya Temeke, vile vile kwa niaba ya mkurugenzi Manispaa ya Temeke. Awali ya yote nipende kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM oye, miaka mitano tena, kwa kushiriki kikamilifu katika zoezi hili. Vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau, tunasema tuna wadau wa mazingira, kwa maana wao ni wakandarasi ambao tunashirikiana nao katika uzoaji wa taka. Tuna taasisi za mazingira vile vile niwashukuru, hao ni wadau vile vile wa mazingira ambao tunashirikiana nao katika kuiweka Temeke katika hali ya usafi. Niwashukuru sana wananchi waliojitokeza kwa wingi katika zoezi hili. Niwashukuru wajumbe wa nyumba kumi, sababu huku ndiko inakuanzia sheria, kwa kushiriki kikamilifu na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi. Najua wajumbe wa nyumba kumi ndio sehemu muhimu na kiungo muhimu kabla ya serikali ya mtaa, na serikali yetu inaanzia eneo la shina. Niwashukuru sana kwa kushiriki na kuhamasisha watu kuhudhuria zoezi hili. Sasa zoezi hili pia na wananchi wote ambao wamejitokeza kwa namna moja nyingine, watu mashuhuri, wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali kama mabenki kama wapo, watu wa sheli na wengine wote kama wapo, tunawashukuru kwa ile ambayo wamelifanya. Sasa ndugu wananchi, hili zoezi la usafi liwe ni eneo ni zoezi endelevu, lisiishie hapa tu, liwe ni swala ambalo ni la kila siku katika maisha yetu ya kila siku, katika maeneo ya kaya zetu. Tuhakikishe taka tunazihifadhi, tunafuata ratiba za wakandarasi ambao wapo, tumewapa dhamana ya kukusanya taka katika maeneo.
Kakaangu Mperumbe alivyozungumza kwa niaba ya mkurugenzi, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyonikaimisha kwa niaba yake baada ya majukumu mengine, lakini inawezekana wengine pia wasijue. Pia mimi ni kaimu afisa tarafa Mbagala. Baada ya afisa tarafa kuondoka, kwa hiyo kaimu afisa tarafa Mbagala ndo nimekaimishwa ofisi ni mimi. Kwa hiyo kwa madaraka hayo mkuu wa wilaya akanikaimisha kuwa kwa nafasi yake kwa leo. Mkuu wa wilaya anawashukuru kwa mwitikio mkubwa ambao mliotokea. Kwanza kabisa anawashukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu mmeshirikiana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na mmehamasishana kwa wingi. Ndio maana hapo muona wametabaradadi kwa rangi ya kijani kabisa. Wameupiga mwingi, tunasema kama Pacome Zouzoua, mwamba mmoja. Tunacheka tena.
Tunafurahi. Tunafurahi.
Tunafurahi eh?
Tunafurahia.
Hii yote ni dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye toka akiwa makamu wa rais alikuwa analisimamia hili mpaka alipokuwa rais, swala la usafi wa mwisho wa mwezi. Lakini sambamba na hilo, kata ya Chamazi ikiungana na wilaya pia imeanzisha usafi wa kila mwisho wa wiki. Kuna ile ya mwisho wa mwezi, lakini kwa kata ya Chamazi baada ya hili donge nono, ni nono kweli. Yaani mimi mwenyewe silijui, lakini wenye vitu wanalijua.
Wa mitaa, mkikaa nao vizuri watawaambia. Ni donge nono kweli. Kwa hiyo tumeanzisha usafi wa kila mwisho wa wiki. Kila mtaa tutakuwa tunachagua mtaa mmoja mmoja, tunaenda kufanya usafi kwa pamoja as a team kama hivi. Lengo kuhakikisha Chamazi inakuwa safi kabisa kama inavyoona leo inavyopendeza. Tatu, la kujazia, la kuongezea, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza tuendelee kuitunza hii amani tuliyo nayo. Hayo matukio ya uchaguzi ni tukio kubwa sana la maamuzi ya miaka 5. Leo hii hapo unaona nasimama, nikisimama kama mtendaji kata, mimi ndo nasimama kama diwani, na as long as pia nitasimama kama mbunge kwa sababu wawakilishi wetu hawapo. Lakini hii miaka 5 ndio tunaenda kuwapata hao wawakilishi ambao mimi nitarudi nyuma baada ya hiyo uchaguzi, wao ndo watatembea kifua mbele na nyinyi. Kwa hiyo kumbukeni hilo ni tukio kubwa sana la kwenda kuwapata wawakilishi kwa ajili ya haya maendeleo. Juzi tumeenda kumtambulisha mkandarasi anayejenga shule ya msingi Bamia yenye thamani ya 2 bilioni. Yale ni wawakilishi wenu ndio waliopambana tukapata zile shule. Kwa hiyo kumbukeni uchaguzi ni tukio muhimu na tukio lenye mantiki kwa maisha yetu miaka 5. Sasa tusivunje amani tukaiharibu amani yetu kwa sababu ya sera zetu za uchaguzi. Tuendeleze kudumisha amani, sera zitasemwa, watu watachaguliwa na maisha yataendelea. Leo hii wenzetu Chama cha Mapinduzi hapo walipo tumbo joto, wanasubiri siku 28, siku 29, wao wenyewe wanajua. Ili wauane wenyewe wanajua. Lakini baada ya hapo wao watarudi, watazungumza, wataongea lugha moja. Kwa hiyo hiyo ndo amani ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasisitiza tuendelee kuidumisha katika kata yetu ya Chamazi, tuendelee kuidumisha katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. All in all, tuwashukuru wote kwa pamoja ambao tuliojitokeza. Kuna taasisi mbalimbali zimejitokeza, wakandarasi sitawasahau na washukuru pia, wataalamu mbalimbali, wananchi kwa ujumla, tumeshirikiana kwa pamoja. Ila agizo lililotolewa kwa watendaji wa mitaa na wenyeviti wa serikali za mitaa, kwa barabara tuliyopanga kutoka hapa Chamazi mpaka kule kwa Mkongo, na wafanyabiashara hawajatoka kufanya usafi, majina yao yanahitajika Jumatatu kwa ajili ya hatua zingine za kisheria, kwa sababu haiwezekani kuna watu wanatoka Dovya, wametoka Bamia, wametoka Vigoa, wamekuja kushiriki usafi, wao wenye fanyabiashara hawa hawajafanya huo usafi, wanasubiri muda waje kufungua watu wawafanyie usafi. Sasa watendaji wa mitaa na wenye viti, hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuorodhesha wote wasiohusika na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yao, ili iwe fundisho kwa next time ambao tunaendelea kufanya usafi, watu wajitokeze kufanya usafi kwenye maeneo yao. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, tusiendelee kuzungumza sana, niwatakie asubuhi njema, Mungu aendelee kuwabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Kila mmoja ainue kifaa chake cha usafi juu. Ulichokuja cha usafi inua juu. Chamazi safi. Na mambo matatu ya kuambia. Mwaka huu ni wa uchaguzi. Punguzeni kutengeneza zengwe kwa watu ambao wanatia nia. Mnatupa shida polisi kumtia mtu kwenye makosa ya jinai wakati ni mtia nia. Punguzeni sana kuwatengenezea zengwe watu ambao wametia nia ya kugombea au ni moja kati ya watu ambao wako kwenye mchakato. Msiwatengenezee jambo lolote mkawaleta polisi. Mtu akishafunguliwa kesi haruhusiwi tena kushiriki kwenye mambo hayo. Hayo mambo tuyaache kwanza mpaka baada ya uchaguzi utakapokuisha. Ni walinzi wajitokeze kwa wingi ili tufanye ulinzi katika kata yetu. Kata yetu ina wakazi wengi, ina watu wengi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Tuna watu wengi, tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa sisi ni jimbo upande huu hapa. Kwa hiyo tafadhali sana, watu wote wanaokuja wageni kwenye mitaa yenu wapeleke barua kwa utambulisho kwa wenye viti au kwa mtendaji. Tumeelewa jamani? Ndio waliopo sasa hivi, ili mtu tumjue yuko wapi. Chamazi safi. Asanteni sana.
Akiwa katika zoezi hilo, Mheshimiwa Jonas Katunzi ametoa onyo kwa wafanyabiashara na wananchi wanaoishi pembezoni mwa mitaro ya kutiririsha maji ya mvua kuacha mara moja tabia ya kumwaga maji taka, mabaki ya chakula ama uchafu wowote ule katika mitaro.
Aidha, ameitaka kamati ya afya kwa kushirikiana na viongozi wengine wa serikali ya mtaa na wajumbe wa mashina kusimamia zoezi la usafi katika maeneo yao na kuhakikisha unafanyika usafi wa pamoja kila ifikapo siku ya Jumamosi.
Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajumbe safi na kamati zao safi. Ndugu wananchi, lakini pia na wajumbe, kwanza nipende kutoa shukurani kwa niaba ya wenye viti wa kata ya Chamazi. Mimi nayeongea hapa naitwa Jones Mgisha Katunzi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa DOVYA, lakini pia ni mwenyekiti wa wenye viti kata ya Chamazi, lakini pia ni katibu wa wenye viti jimbo la Chamazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, usafi ni jukumu letu sisi sote. Lakini mbali na hayo, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkoa wameona tuanze kufanya pia mashindano. Hayo mashindano na hilo donge nono linalozungumzwa, mimi nitalitaja hapa. Hilo donge nono linawahusu kila mtaa, kamati ya nini ya usafi pamoja na wajumbe wa mashina. Tumeelewana vizuri eh? Donge nono kwa mtaa utakaoshinda pamoja na serikali ya mtaa watapewa shilingi milioni 10. Na hizo pesa hazina masharti kuja kwamba utaoditiwa kwamba umefanya nini au umefanya kitu gani. Hiyo ni kwa ajili ya wajumbe wa mashina na kamati zao pamoja na kamati za usafi. Kwa hiyo lazima wote tuungane, tufanye nini? Tufanye usafi. Wewe mjumbe wa shina, ni jukumu lako. Usiangalie kwamba hii ni kwa sababu ni kamati ya usafi ndio imechaguliwa. Lakini wajumbe mna power, yani mna nguvu ya kuweza kumwajibisha chochote yule ambaye anaweza kukaidi. Lakini pia pamoja na kamati ya nini? Ya afya ya mtaa. Wote naombeni tushirikiane. Usafi unaanza na sisi, sio tu barabarani tu, mpaka majumbani tunakoishi. Na itakiwi hata kuona chupa aina yote imedondoka. Tumeona vizuri eh? Naomba tuwe na nguvu kwa yule yeyote yule anayekuletea dharau na jeuri, mlete, tutamnyosha sawa sawa. Tumeona vizuri eh? Tembea kifua mbele ukijiamini. Mjumbe wewe ni mtu mkubwa, pia kamati iheshimike, ni watu ambao wana nini? Wana nguvu, sawa? Lakini naomba tufuate sheria ili tuweze kuongoza mtaa wetu na kata zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Chamazi oye! Chamazi oye! Asanteni sana. Ili maji yarudi wapi? Yarudi kule kule kama tulivyoziba pale kwenye eneo la mgahawa. Kwa sababu hii ndio kinatusumbua, hii kinajaza maji mtaro. Na mtu aina yote ambaye anashindwa kumanage huu mtaro, kwa maana ameshindwa, hatutamruhusu kuweka hiki karavati, kwa sababu kwanza sheria haimruhusu kuweka ili nini? Ili karavati, kwa sababu humu ndio mwanzo anakofichia nini? Uchafu. Kwa hiyo mwenye hili naye tunamwamuru kwamba afanye nini? Alibomoe, kwa sababu ameweza kuchukua mamlaka yeye mwenyewe kuweza kutirisha nini? Hayo maji machafu. Kwa hiyo inawezekana maji ya chooni na kadhalika. Sasa hii inatuhatarisha watu wengine wote. Kwa hiyo mtu mmoja faida yake yeye inawahatarisha wazee, watoto, lakini wakina mama pia, kwa sababu ya hii mlipuko, na bado mpaka sasa maji yanaendelea kutirisha haya. Kwa hiyo hii itoe kwa wito na watu wengine wanaotumia hii mitaro yote, ni kuhakikisha yote inafanya nini? Inabomolewa hii.